Sasa usiku wa jana kulikuwa na tukio la ugawaji wa tuzo za Tanzania Creators Awards, na usiku huo mastaa mbalimbali waliweza kutokea akiwemo Harmonize pamoja na Kajala, creators na comedians mbalimbali akiwemo Ndalo, familia ya Jua Kali na mastaa wengine kibao. Sasa kwa haraka haraka nitakupa listi au orodha ya creators mbalimbali ambao waliweza kuibuka washindi wa tuzo mbalimbali usiku huo. Wa kwanza ni Acclaim TZ au maarufu kama Best King, ambaye alichukua tuzo ya Best Upcoming Actor in Tanzania. Of course, nafikiri wengi tunampata sana huyu mshikaji, ni moja kati ya watengeneza maudhui maarufu sana TikTok, lakini pia hata Instagram. Wa pili ni Rahul,
Wakumbusha pia na kuwahubiria tena na tena kifilamu kwamba tarehe 13
moja kati ya washikaji ambao wanatengeneza content about recap na ni maarufu sana huko YouTube. Nafikiri wengi mtakuwa mnamfahamu. Ukimtoa Is Konka, ni moja kati ya watu ambao pia wanaumiza sana kwenye upande wa recap huko YouTube. Watatu ambao waliibuka washindi usiku wa jana ni hawa Online Media Global TV. Hawa waling'ara kama Best Online Media 2025. Kwenye nafasi ya nne ni MC Mboneke ambaye aling'ara kama Best Online Comedian of the Year, na kwenye nafasi ya tano tunaye Is Konka ambaye alichukua tuzo ya Best Recap and Narration.
Akasema huu samaki mkubwa hivyo unasema mdogo, huoni alivyo mkubwa? Akataka
Hasa hapa mimi kidogo napata mkanganyo kwa sababu kitu ambacho anakifanya Is Konka na kitu ambacho anakifanya Rahul ni kimoja. Wote wanafanya recap and narration na wote wamechukua tuzo. Sasa sijajua hizi tuzo zilikuwa ni tuzo za heshima au zilikuwa ni tuzo za ushindani, kwa sababu ninachoelewa kwenye category moja, kwa mfano Is Konka pamoja na Rahul ilibidi wote wakae sehemu moja na mmoja kati yao aibuke mshindi. Sasa how comes Rahul kachukua tuzo na Is Konka kachukua tuzo? By the way, ongera sana kwa wote. Hasa hawa ni baadhi tu ya watu ambao walichukua tuzo usiku huo, lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram account yao ya Creators Awards ili kuweza kuona washindi wote ambao waliweza kubeba tuzo usiku huo. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99, na hii hapa ni Landlord Updates. Asante kwa kutazama, lakini pia until next time.